Chama cha Waandishi wa Habari mkoani Mwanza MPC kimefanya uchaguzi na kuwapata viongozi kutokana na viongozi waliokuwa madarakani kumaliza muda kwa mujibu wa katiba ya chama hicho. Akisoma kanuni na mwongozo wa uchaguzi huo mbele ya wajumbe na msimamizi wa uchaguzi ndugu Nathan Lwehabula, mratibu wa MPC Edwin Soko alisema nafasi zitakazogombewa ni mwenyekiti na makamu wake, katibu mkuu, mweka hazina na wajumbe wa kamati tendaji watano, lakini jinsia ikizingatiwa. Aidha, aliwataka wajumbe kuchagua viongozi wenye sifa.
Uchaguzi mkuu wa viongozi utafanyika kila baada ya miaka 3. Viongozi watakaa madarakani kwa vipindi viwili tu mfululizo. Kwa hiyo hapa inaelezea sema viongozi wengine wanaruhusiwa kuwa madarakani kwa vipindi viwili mfululizo kwenye nafasi zao, lakini haizuiliwi kuomba nafasi nyingine yoyote. Kutoka hapa unakuja chini yake kuna sifa za wagombea. Awe na elimu ya kuanzia kidato cha 4. Narudia tena, awe na elimu ya kuanzia kidato cha 4. Awe na umri wa kuanzia miaka 23. Awe na nidhamu na maadili ndani na nje ya chama. Asiwe na nafasi yoyote ya uongozi katika chama chochote cha siasa. Hizo ni sifa. Kwa hiyo kama kuna mtu, msiturudishe kwenye uchaguzi wa mara ya pili. Kama kuna mtu hana sifa hizi, tukisaidie chama badala ya kurudi tena kuweka yale mapingamizi kama uchaguzi uliopita. Secretariat hatutakuwa tayari kwenye hili.
Chama chetu cha Mwanza Press Club kimefanya uchaguzi wa viongozi wetu kwa mwaka 2014 2015, viongozi ambao tutakuwa nao katika kipindi cha miaka mitatu. Sasa napenda kama mwenyekiti wenu mliyenichagua kusimamia uchaguzi huu niwape matokeo kama ifuatavyo, nikianzia na watu mliowachagua katika nafasi ya kuwa wajumbe wa kamati tendaji. Waliojitokeza walikuwa watu 9 na wanaotakiwa kuwa wajumbe wa kamati tendaji ni watu 5. Sasa nitasoma bila mpangilio maalum kura walizopata watu 9 waliojitokeza. Philemon Malili amepata kura 17. Joel Maduka kura 9. Martha Lema kura 18. George Bunagi kura 9. Shagata Suleiman kura 18. Anatoli Grevas kura 13. Neema Mwita kura 20. Mahigu kura 14. George Boniface kura 6, na inavyoonekana kura 12 ziliharibika. Kwa hiyo kutokana na matokeo hayo, waliochaguliwa kuunda kamati tendaji ya Mwanza Press Club ni Neema Mwita wa kwanza, Anatoli Grevas wa pili, Shagata Suleiman wa tatu, Martha Luma wa nne na Philemon Malili wa tano. Hao ndio watakuwa wajumbe wa kamati tendaji ya Mwanza Press Club. Sasa nije kwenye nafasi nyinginezo. Nitaanza na nafasi ya mweka hazina. Mweka hazina tulikuwa na mgombea mmoja tu ambaye ni Paulina David. Kura zilizopigwa ni 27 na Paulina David amepata kura 27. Kwa maneno mengine unaweza kusema amepita bila kupingwa.
Tunakuja nafasi ya katibu mkuu msaidizi. Hapa alijitokeza actually mtu mmoja anaitwa Margaret Kusekwa. Kura zilizopigwa ni 27, kura 3 zimeharibika. Margaret Kusekwa akapata kura 24. Kwa takwimu hizo, Margaret Kusekwa ndiye katibu mkuu msaidizi wa Mwanza Press Club. Nafasi ya katibu mkuu, hapa walijitokeza watu watatu. Margaret Kusekwa amepata kura 0. Kura moja imeharibika. Jeston Kiwelo kura 5. Kelvin Jilala kura 22. Kwa kura hizo Kelvin Jilala ndiye anakuwa katibu mkuu wa Mwanza Press Club. Tuje kwenye nafasi ya makamu mwenyekiti wa Mwanza Press Club. Hapa walijitokeza wagombea watatu na nitawataja na kura zao. Anthony Gervas amepata kura 6. Martha Rume kura 9. Neema Emmanuel kura 12, hakuna kura iliyoharibika. Kwa kura hizo Neema Emmanuel anakuwa makamu mwenyekiti wa Mwanza Press Club. Haya, tunakuja kwenye ile nafasi yenyewe, inabidi kwanza nipumue. Kura zilizopigwa ni 28. Kura zilizoharibika ni 0. Wagombea tulikuwa nao wawili. Joel Maduka kura 7. Osoro Nyang'wara lakini kura 21. Kwa hiyo ndugu wajumbe, tumepata mwenyekiti mpya wa Mwanza Press Club ambaye ni Bwana Osoro maarufu kama Osoro Nyago. Kwa hiyo naomba tuendelee tena. Kabla hatujaanza kuwashika mkono viongozi wetu.
Awali akiongea katika mkutano huo, mkurugenzi wa Umoja wa Vilabu vya Waandishi wa Habari Tanzania UTPC Abubakar Kassan amesikitishwa na viongozi waliomaliza muda wao kwa kutokuhudhuria mkutano huo.
Hivi niwaulize, hii klabu ya Mwanza Press Club kweli inastahili kuwa hapa tulipo? Tujiulize tu, inastahili kuwa hapa? Hatustahili hata kidogo kuwa hapa. Tumejenga Press Club Tanzania nzima, alafu sisi tumerudi nyuma kwa sababu ya leadership. Kinachoturudisha nyuma ni nini? Ni uongozi tu. Sasa leo wanachama, kama hamtaki, mmesema basi sisi hatutaki Press Club hii, semeni tuivunje. Lakini mimi bado nina imani na nyie, nimeona vijana wapya mpo, sisi tupo, mimi na ndugu yangu hapa tupo sisi kuwasaidieni. Kweli kabisa mimi sijawahi kuzungumza kwenye mkutano wa Press Club ya Mwanza katika hali kama hii. Mimi nimesikitika sana. Sasa nachotaka kusema, viongozi wa vijana wetu, ingieni, kina mama na wanaume, chukueni uongozi, tuanze upya kuijenga Press Club ya Mwanza. Tusitazame nyuma kumetokea nini. Leo hii tuchore mstari, tuseme leo tunataka kuijenga Press Club ya Mwanza kabisa kabisa. Kama kweli tuna nia hiyo, tujenge Mwanza Press Club, na mimi nitakuwa pamoja na nyie.
Akitoa shukrani, mwenyekiti aliyechaguliwa Bwana Osoro Nyawanga ametoa wito kwa waandishi wa habari kufanya kazi kwa kuzingatia weledi wa taaluma yao, huku akiwataka viongozi waliochaguliwa kuhakikisha chama hicho kinasonga mbele Na kuifananisha MPC ya sasa kama gari lililogawanyika vipande vipande.
Naomba nichukue fursa hii kumpongeza kaka yangu Nathan Rwehagula kwa kazi kubwa aliyoifanya na kwa uzoefu wake kuweza kusimamia uchaguzi huu. Na kupongeza sana, na jinsi ulivyoendesha mkutano huu inaonyesha kwamba sisi ni lazima tutegemee hekima na ushauri kutoka kwako. Kwa hivyo nataka niwathibitishie kwamba tutakutumia sana. Na bahati nzuri ofisi yangu na ofisi yako ni hatua mbili. Kwa hivyo nitakuja na naomba usinichoke. Pia nimpongeze dadangu Flora. Wote mmewahi kuwa makamu wenye viti wa chama hiki. Mnajua uchungu wa uhai wa chama hiki. Kuna wakati mmoja nilisema, mwenyekiti wetu alikuwa Jimmy Luhende, na mkutano huo tuliufanya sikumbuki, na nilisema, mimi ndio nilisema kwamba MPC inakufa. Baada ya kikao, Jimmy Luhende alikuja kuniuliza na kwa nini ninawaogopesha wanachama. Hali halisi ilikuwa inaonyesha kwamba MPC inakufa. Na kwa historia ya MPC ndio imeanzisha vyama vingine Tanzania nzima, ndio imeanzisha UTPC. Sasa kifo cha MPC kihistoria ni kifo cha vyama vyote vya waandishi wa habari. Nataka niwakumbushe waandishi wa habari kwamba nyinyi ni wasomi. Wanasheria wana tabia ya kuitana wasomi, lakini mimi kwa mtazamo wangu mwandishi wa habari ndio msomi namba moja, kwa sababu ana uwezo wa kumuoji afisa mifugo kuhusiana na magonjwa ya mifugo. Ana uwezo wa kumuoji katibu tawala kuhusiana na masuala ya utawala. Anaweza kuoji mtu yeyote wa kada yoyote bila kuangalia huyu ni rais au ni mkulima wa kawaida. Kwa hivyo taaluma yenu ni muhimu kwa ajili ya ustawi wa taifa. Kwa hivyo kila mtu atekeleze wajibu wake. Ni lazima tufanye mabadiliko ya kweli. Na kwa sisi waandishi wa habari, wanachama wa MPC, tusianze kuulizana hiki chama kinakwenda kutufanyia nini. Jivunie kujiuliza unakwenda kukifanyia nini chama. Ukifanya wajibu wako kwa kutupa sisi ushirikiano, kwa sababu kulipa ada ni ushirikiano utakuwa unatupa. Usipolipa ada tutaulizwa hapa, na nyinyi ndio mtatuuliza mmeshindwaje kukusanya ada? Ni kwa sababu nyinyi hamjatupa ushirikiano. Tunaomba mtupe ushirikiano, utekeleze wajibu wako ili na sisi tuweze kutekeleza wajibu wetu. Ni matarajio yangu kwamba nafasi hii sikuitaka leo kwa bahati mbaya. Uchaguzi ulioisha niliomba, kura zilipigwa nikiwa safarini, nimekwenda kwenye msiba, hazikutosha.
Chama cha Waandishi wa Habari mkoa wa Mwanza MPC ilianzishwa mwaka 1992 na kusajiliwa chini ya sheria ya vikundi vya kijamii ya mwaka 1954. Kutoka Mwanza ni mimi Simba Kabonga, Barmedas Television.